Amani, upendo na utulivu vyote viendelee kutamalaki kwako mwanamichezo mwenzangu, nawe mpenzi mtazamaji wa Azam TV. Ni mchezo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, Azam FC wakiwa ugenini dhidi ya Geita Gold. Mwamuzi wa kati ambaye ni Abdullah Mwenye Mkuu kutoka Singida, bila kusahau Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, Athumani Rajab kutoka Kigoma. Kikosi hiko cha Geita Gold kikiwa kinaongozwa na Sebu Sebu Samson, lakini David Kameta pale juu yuko George Mpole pamoja na Daniel Ruben Lianga kwenye eneo la kushambulia, lakini Chilo Mkama kama ambavyo imekuwa ada. Hiki ni kikosi cha Azam akiwa anaonekana Ahmed Ali Suleiman Salula, lakini pale mbele Prince Dube Mpumelelo pamoja na Rogers Kola, Flex Chamazi Dar es Salaam, kata raia huyo Majeshi Fred Felix Minziro. Huyu ni kocha mkuu wa Azam FC Abdul Hamid Muallin. Matangazo haya mubashara kabisa, mwamuzi wakati Abdullah Mwenye Mkuu anakwenda kupuliza kipyenga kuashiria safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kuanza. Ni kuarifu tu kwamba Geita hawajapatapo kupoteza mchezo wowote katika uwanja huu wa nyumbani, na hivi wanajaribu kujipanga taratibu tena. Daniel Ruben Lianga bado yuko na mpira akijaribu kuchachafya ngome ya ulinzi ile. Lianga jaza cross ya chini chini ndani kule, nafasi hiyo, weka mkwaju ndani, cheza uzuri sana bado Salula anakwenda kubatiza namna gani, anakwenda kucheza mpira, kuondosha mpira katika eneo la hatari. Mapema kweli kweli. Utulivu. Hii ndiyo nafasi ambayo ilitengenezwa ikawekwa ndani ikatandikwa ile, lakini umakini wa kutupwa wa mlinda mlango Edmund John, mchezaji ambaye amepandishwa under 20, alikuwa anakwenda kumsabahi mlinda mlango, lakini alijiweka rehani na kunusuru mauzauza yale ambayo yalikuwa anazengea kwenye lango lake. Na Bruce kipigwa kofi ule mpira, jaribu kujipanga. Charles Zulu bado Zulu tandika shuti lile, anacheza uzuri sana mlinda mlango. Cheza David Kameta yuko nyuma ya mpira, umejazwa ndani kule, kamata uzuri sana Ahmed Geita wanaonekana kwenye umiliki mzuri. Daniel Ruben Lianga tandika shuti, unagonga ule mpira unakwenda nje, utenga uzuri. Kevin Nashon Naftala anauchanja mpira mrefu mbele huku sasa, 1 2 3, weka cross ndani ile, kamata uzuri unamtoka, bado nafasi hiyo kwenda Gray Morris Ambrose anakwenda kucheza Kameta Duchu, inamwagwa ndani ile, bado nafasi hiyo George, kamata uzuri sana mlinda mlango Kevin Nashon Naftal chanja mpira mrefu mbele huku sasa, Ruben Lianga anakimbia ule mpira ameukuta, mwaga Majalo ndani kule. Haya, Edmund John bado nafasi hiyo, uzuri kweli kweli, bado ametengewa tena mpira mrefu. Katema atafanya nini? Kwenda kumdhibiti kufunzo wa Zanzibar ama JKU. Kumradhi, sio JKU, ni Prisons kwa hapa Tanzania Bara. Kule Zanzibar ni mafunzo, jeshi la magereza. Gray alipata kuvaa gwanda huyu. Hapa uwanjani kunaonekana kuna rasha rasha. Asubuhi kulikuwa kuna mvua, lakini kwa sasa zinaonekana rasha rasha. Uwanja huu wa Nyankumbu. Kadi ya njano imetoka hapa, Prince Dube Mpumelelo. Haya, katika ndani Edmund kwenda nje ule mpira za mlinda mlango, lakini mpira ulikataa kujaa sawa sawa kwenye, unaweza kumuita hivyo, muda mwaga ndani kule chezo na kichwa unaondosha ule mpira. Frank Raymond Domayo kama amekwenda kucheza tu ule mpira na kuondosha. Sasa hivi yuko kwa matajiri wa migodi. Umenyunyizwa mpira wa Majalo ndani kule, umechezwa mpira ule na kichwa, lakini unagonga na kwenda nje, ambayo anaifanya kwenye lango la Azam. Uso kwa uso yeye na mlinda mlango. Ni mchezaji wa kutazamwa kwa jicho la tatu. Juma Saidi Nyoso akiutenga mpira uzuri kwa David Kameta Duchu, anauchanja mpira mwingi juu huku, lakini bado anajibiwa na kichwa na Abdullah Salum Kheri. Bado anajipanga tena. Haya, George Mpole, Israel na roho ya mtu, tandika ile imekaa kwenye kamba. George Amani Mpole, nilikwambia huyu ni Israel na roho ya mtu. Ala, ameweka kwenye kamba bao la 11 akimzidi Roland Lusajo, akimkaribia Fiston Kalala Mayele. George Amani Mpole, utamwambia nini? Anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza jana. Wa hapa Geita naye akishangilia bao la George Mpole. What a shot! Alivuta.
Pasi hivi akamtazama Ahmed Ali Suleiman Salula, alikuwa anamuita mtu hivi akamwambia sogea, kumbe anacheza na alama za nyakati za mlinda mlango, akajaa wangu wangu, akautenga mpira pembeni kule ambako anamshinda mlinda mlango. Wanaamka sasa mashabiki wa Geita Gold. Kumekucha hapa Nyankumbu. Dakika 28 ya mchezo inakaribia theluthi moja ya mchezo, na Kevin Nashon Naftal imekwenda nje. Nyankumbu kama wataendelea kujaa hivi unaweza ukasema wamejaa pomoni. George Mpole yuko na umiliki wa mpira. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale, utapigwa kwa faida ya Azam. Kule aliyafanya madhambi, hakuna namna nyingine ambayo masukumo mbele, anajitwisha mtu bado. Prince Dube Mpumelelo kwenye nafasi nzuri, anautenga chini na kucheza Charles Zulu, ametengewa tena Paul Katema, Katema mwaga maji ndani, cheza utosi mpira uzuri kweli kweli, kenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Haya, imemwagwa ndani kule, bado weke kwenye mpira, kwenye kamba ule mpira. Ismail Azizi Kada akiwanyanyua mashabiki wa Azam baada ya gonga gonga kosa kosa za hapo na pale, ukamkuta ule mpira Ismail Azizi Kada ambaye anauweka mpira kwenye kamba. Angalia, ulitengwa mpira ukababatiza, ukamkuta Ismail Aziz Kada kama ameokota dodo tu hivi chini ya mbuyu, baada ya kazi nzuri ambayo imefanywa na Charles Zulu. Kada anakwenda kukwamisha mpira kwenye kamba, amelevel scoreboard 1-1. Mabao yote mawili yanafungwa na wafungaji ambao wamekuwa na kalba na tajriba ya kufunga mabao kwenye vikosi vyao. Si mama tajiri wa kule Chamazi, kata raia majeshi majeshi. Charles Zulu, muda imetambarizwa mbele huko sasa. Kada anaweka mpira ndani na kwenda kucheza mpira na kuondosha katika eneo la hatari. Alikuwa wachezaji wawili, imemwagwa ndani kule, anachezwa na utosi, mpira unakwenda kuondosha katika eneo la hatari. Bado kuchezwa mpira wa kona, David Kameta Duchu mimina kona ndani ile, bado unazangia zangia ule mpira, imetengwa tandika bakora babatizo ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema lango lake, kona nyingine hiyo imemiminwa kona ndani kule na tiwa utosi mpira ule kwenda kucheza, bado weka tena tosi, kwenda kucheza tena mpira na gani, bado zagaza gambe kwenda kuondoshwa mpira ule karibu zaidi. Angalia, hii ndio kona ambayo ilipigwa ikachezwa na kichwa ikaambamba, mlinda mlango alishapotea, lakini Bruce Kangwa Marus akakaa sawa sawa, ukachezwa na kichwa ule mpira ukarejea tena ukapigwa tena kichwa na mchezaji wa Geita Gold Abdallah Salum Kheri, akapiga mbizi kweli kweli, ili kuweza kujiopoa na ile dhahma ambayo ilikuwa inakwenda kuwakuta. Angalia Abdallah Salum Kheri alichokifanya, alipiga mbizi zaidi kujiopoa. Mpira ule umekwenda kudunda na kwenda nje. Sikutaraji mpira ule ungelikwenda nje kirahisi namna ile. George Amani Mpole ndani ya kisanduku ameupiga kofi nafasi hiyo, mawe kutapu into ule mpira unakaa kwenye kamba. Pasi moja matata mno. Ulipigwa kofi ule mpira na George Amani Mpole, lakini namna gani Daniel Ruben Adeyo Msale Machupa ameutia kwenye pakacha ule mpira au kidali. Piga danadana control anajiamini kweli kweli. Huo huo 91 tunaizungumza miaka 31 iliyopita, imeingizwa ndani kule, wanakaa uzuri. Mwamuzi anasemaje? Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Uwanja mjukuu wa Omar Mahadhi bin Jabir, mchezaji wa zamani wa Wagosi wa Ndima, Coastal Union, Young Africans pamoja na Geita Gold kwa sasa.
Msale Machupa yuko nyuma ya mpira, amemwaga maji ndani kule. Namna gani anakwenda kucheza uzuri kweli kweli Grey Maurice Ambrose ya pembeni. Angalia alipomwagwa maji mazuri kweli kweli yale. Daniel Ruben Lianga, ule mpira kama ukawa na kigugumizi hivi unakataa ambalo alikuwa akicheza Frank Raymond Domayo. Haya, imewekwa ndani kule Zulu, namna gani mwamuzi anasema ni madhambi yale, umecheza pasipo kutazama usalama. Yote mitano. Mudathir cheza uzuri sana mlinda mlango. Kola bado tena namna gani anakamata mlinda mlango hapa. Ilikuwa jaribio la kustukiza hivi. Sio njema. Angalia, ilikuwa ni snapshot ambayo ilipigwa na mguu wa kushoto. Rogers Kola naye akaenda akajiweka rehani, lakini mlinzi wa kati akaenda na Paul Katema kuingia eneo la katikati ambalo lilionekana kuwa na msitu. Mudathir Yahya Abbas, Rogers Kola, Mudathir namna gani anakuwa chini, mwamuzi anasema bado na mpira uchezwe. Ziligongwa zile hot potato hapa kweli. Haya, Geita wanakuja, anapigwa mtu anachachawizwa hapa, kachachawa, ingizwa cross ndani kule, bado namna gani weke David Kameta Duchu, mpira unakataa kuingia kwenye kamba na limenya lile mpira unakwenda nje ya lango. Ikapigwa cross moja hivi, angalia Edmund John miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa kweli kweli, alimchachawiza mtu akamja. Pasi ya kidabodabo ile inaongezewa mwendo. Mudathir uzi pale kama hajapuliza kipyenga. Kwa faida ya picha za marejeo, mwamuzi ameshindwa kuona vyema. Ni kadi ya njano imetoka ile. Angalia ile ngoma ilikuwa ni aste aste ile. Chilo Mkama pamoja Chazulu ambaye ana mabao matatu naye jaribu kupambana tena. Manyasi weka ndani kule, umetinga mpira kwenye neti, lakini mwamuzi anasemaje? Tayari alishajenga kibanda Daniel Ruben Lianga. Cross moja majanga hivi, cross dongo ikipigwa na Geoffrey Manyasi. Angalia, aliwahadaa walinzi hivi akapiga cross moja dongo hivi, cross matata. Katika michezo hiyo mitano vile vile wamefungwa mabao manne tu. Imewekwa kona ndani kule sasa, bado nafasi kwa Geita Gold. Babatiza ule mpira tena inagongwa. Kauzuri kweli kweli kwenda kuondosha. Kameta Duchu mwaga ndani maji yale, bado nafasi tena. Mudathir Yahya Abbas anakwenda kuondosha kino juani. Benchi la ufundi Ibrahim Ajib Migomba na wachezaji wa akiba akiwa wanaonekana Teps Evans na baadhi ya nyota wengine. Ya 2 3, amemwaga maji ndani kule, cheza uzuri na mtoka mle mlango anaukamata tena. Uzuri Mudathir Yahya Abbas anautenga mara moja, pasi dabo dabo ile. Haya, weka ndani kule na ukamata uzuri sana Ahmed Ali Suleiman, aliruka kama mkizi. Mabadiliko yanakwenda kufanyika tena kwa upande wa Geita, wachezaji wawili wanakwenda nje. Haya, Fred Felix Kataraia ndio jina lake kamili, ile ambalo mtu ametoka Ronaldinho Gaucho. Balo mtu ametoka Ronaldinho Gaucho. Anaiacha kwa Neva Tigere, ameusukuma mbele kule. Adeyum Sale Machupa anachelewa. Haya, nafasi hiyo Dube namna gani? Prince Dube Mpumelelo, utulivu. Dube wetu yule bado hajarudi, na kweli Dube wa zamani pale hakuachi. George Amani Mpole, pasi matata sana, wanaondoka, weka ndani kule, ni Daniel Ruben Lianga anawaamsha mashabiki ambao wamejitokeza, anasahau kwamba alipita hapa. Daniel Ruben Lianga anaandika bao la pili, akiamsha shangwe, nderemo na vifijo, wanaandika bao la pili. Anajaribu kuomba radhi Daniel Ruben Lianga, lakini wapi, haipunguzi maumivu ambayo wanayapata Azam. Angalia alichokifanya, alikusanya kijiji cha walinzi hivi, akamhadaa mlinda mlango, akamsogeza upande wa pili, akaipiga ile ya chini chini ambayo inakwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Ni Leon Ground kama anapasia nyavu hivi. Ahmed Jongo father Alikuwa anasema ile ni snake ball. Abdul Hamid Muallin haamini kinachotokea. Yahya Zaidi Omari, Pascal Msindo kakubali yule, mwaga maji ndani kule, anacheza uzuri kweli kweli, mlinzi wa kati na kucheza kwa upango ile, anawaza mpenani. Tepsi Evans yupo karibu zaidi, amemtikisa mtu, mwaga maji ndani kule, wamejiweka wenyewe. Alowe mawe, utamu umekolea, wamejining'iniza wenyewe. Chilo Mkama kwenye harakati za kutaka kuokoa ule mpira, anastukia ngoma ipo kwenye neti, inacheza namna hii, anabakia lawama tu. Lo, haamini. Fred Felix Minziro, kata raia, Baba Isaya, majeshi majeshi, ngoma 2-2 hapa. Anajaribu kupambana bado, Juma Hassan Mahadhi, imewekwa tena ndani ile nipe nikupe. George Mpole weka cross ndani namna gani, anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi wa kati kuziona katika mpira huu. Haya, Mpole cheza uzuri kweli kweli, Ahmed Ali Suleiman Salula, kima za mwamuzi, firimbi ya mwamuzi Abdullah Mwenye Mkuu kutokea Singida inapulizwa. Wamechashana nguvu hapa uwanja wa Nyankumbu. Geita Gold wakitangulia mabao mawili, Azam wametokea nyuma wakaja kusawazisha mabao mawili. Dakika 90 zimekamilika, Geita Gold 2 Azam 2.